Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zinazidi kuwa nyingi kweli kweli hapa baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti video ambayo bwana, hii video inamuonesha akiwa anaingia kwenye ile private jet ambayo walienda nayo Rwanda, na kila siku kina Diamond Platnumz, Mama Dangote walikuwa wakiposti mavideo mbalimbali wakiwa ndani ya hii private jet. So Zuchu alikuwa hajawahi kuposti na siku ya jana ndo akawa ameposti, na hapa naona comment za waja ni nyingi. By the way, Zuchu aliposti na kusema tu kwamba she been flying private lately kinda harder to miss her flight. Sasa hapa huyu akaja akasema tu kwamba siku akili ikiwakaga ndo mtajua da Zuchu sio mwenzenu. Wabongo tuna husida sana and we are not growing than remaining poor. Huyu akaja akasema pia kwamba mtu huna kitu alafu naamua tu kumchukia mtu pasipo sababu. Sijui Tanzania tupoje. Daima mtu aliyefanikiwa anakuwa adui yetu kabisa. Nchi noma sana hii. Yakaja akasema halafu sio kwa wasanii tu, hata huku maisha ya kawaida mtu akiwa tu na mafanikio basi kila baya linakuwa lake. Sijui tupoje ngozi nyeusi. Yakaja akasema kabisa roho mbaya tu, kwa sababu kwamba kabisa haelewi wao, kabisa haelewi wao leo wanamuona boya, ipo siku watamuelewa. Yakaja akasema kwamba walimpenda ila alipoanza kujifunika shuka moja na Diamond Platnumz wakaanza kumchukia, hasa wanawake. Sio ndo, hiyo ndo bahati yake, ila wabongo roho zetu ni husida. Yakaja akasema wabongo hawana maana kabisa, daima maheta ndo wengi pale unapopiga hatua tu na nongwa zinakuwa ni nyingi, utazani Mondi ni kaka yao. Hivi kuwa huyu ndio kwamba utazani Mondi ni kaka yao. Yakaja akasema kwamba daima aliye juu huwa tunapenda kumshusha chini, sijui tupoje yani, hatutaki kabisa mtu afanikiwe da. Yakaja akasema tumuumbwa hivyo aise, akili za wabongo ndo hizo. Yakaja akasema na sasa hivi mtu mwenyewe masikio kayakalia, kwa masikio kayakalia, mtapiga kelele yeye yupo tu. Tanasha walimfukuza kwa maneno, sasa hivi wamekutana na kisiki cha mpingo. Yakaja akasema kwanza Diamond Platnumz anamkubali, mwezi ujao watamtambulisha msanii na msanii huyo kaletwa na Zuchu. Sasa sikiliza watakavyomsema watu. Yakaja akasema yetu macho tu, kwa sababu kwamba kukubali sio lazima amuoe, anajua jembe lile. Huyu akaja akasema kwamba wataanza nongwa tena kama kawaida yao. Yakaja akasema kwamba huyu ni chuma cha kale. Anasema kwamba Masha akakwambia Zuchu ni kiboko, anajua kubeba gunia la misumari, ila kama kabeba pamba tu. Yakaja akasema pia kwamba ndege yenyewe moja, ila video kila mtu na yake, ina maana kila mtu ana kameramani wake hapo. Yakaja akasema kwamba kafundisha watoto kurukaruka. Anasema haya mambo yana wenyewe mwalimu, anaitwa mwalimu wa michezo. Yakaja akasema wacha umbea brother kwenye peji za kike, sasa unabishana na mwanamke, kaa kimya, wacha wabishana na wanawake wenzake bwana. Yakaja akasema kwamba ujinga mali, anasema kwamba hao ni masuperstar. Anasema kwamba kila mtu yuko na kamera yake. Yakaja akasema kwamba sasa begi lilipotea vipi dada, na nyote mlikuwa familia moja humo ndani. Huyu akaja akasema kwamba wewe hujasafiri popote, watu wanapoteza mizigo ya poti. Yakaja akasema labda ya poti za mbinguni ndio ndo sizijui, maana hapa nilipo niko nje ya nchi. Anasema kwamba na niko na miaka 3 sijawahi ona hata mamangu. Yakaja akasema kwamba miaka 3 tu, hebu jaribu miaka 1985 mpaka 2023 nje. Anasema huruma, miaka 3 uraia je? Anasema kwamba sio, anasema kwamba noti ukimbizi just anasema kwamba karibu hii ni Brighton UK anytime. Anasema I will host you. Yakaja akasema kwamba alhamdulillah for 7 years now nafanya kazi Katari. Sasa kama unadhani mimi ni mshamba wa kupanda ndege, pole.
Mimi nikuulize hilo swali cause mimi nikiuliza hilo swali cause walisafiri na private jet wakiwa na familia moja. Hakukuwa na watu wa kando. Haya, kama walikuwa kama walidhani mimi niko na njaa, kama walidhani mimi niko na njaa hadi unataka kunihost, namba yangu hii hapo. Akapewa namba hapa. Jamani, watu wana majigambo humu hatari kweli kweli. Watu wana majigambo hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hivi inawezekana vipi ukapoteza begi humo ndani au uliwekwa karibu na dirisha likadondoka nini? Huyu akaja akasema kwamba wewe tuisha kuzoea na komenti zako za kipuzi, kwa sababu kwamba lazima yapitishwe airport kukaguliwa. Kama amepoteza kweli, labda lilipotelea huko airport. Lilicheleweshwa. Yeye akaja akasema jaribu kupanda ndege basi kabla ya kuimba. Yeye akaja akasema pia kwamba alikuwa anajitetea kwa maronya yake, kawaona wenzake wanavyo perform ni kistar, yeye ashaona begi yeye kwamba wewe ushaona begi zinapotea kwa ndege private. Du. Haya bwana, kwamba huyu hapa anasema eti Zuchu alikuwa anajitetea kwa malonya yake ambayo alikuwa ameyabeba, ameona wenzake wana perform kistar. Yakaja akasema Zuchu akitembea anakwenda kama anarudi, anasema shakum sio matusi, kwa sababu kwamba yet wewe unaekaa ni kama unaenda mbele, hakuna mahali umefika maishani. Yakaja akasema pia kwamba alafu wewe unavopanic aisee, mimi naandika kama siala, wewe una panic kweli kweli. Yakaja akasema hebu kwanza nicheke, usimalize maneno bwana. Anasema kiufupi Zuchu kakuzidi kila kitu, unayemwambia eti anaenda kama anarudi. Yakaja akasema sasa ukapoteza vipi begi shogangu, ama walikushusha? Yakaja akasema kwamba unafiki wa dunia ya kwanza isee. Yakaja akasema kwamba walimshusha kule stejini, aliimba shangazi yako. Yakaja akasema kwamba humo ndo ulipoteza begi, si ndio? Yakaja akasema alafu bwana wako hawezi hata kukulipia Bolt. Ubishane na Zuchu ambaye anapanda ndege kila siku, tena ma private jet. Hebu kuweni serious kidogo bwana.